Utoroshaji uliokuwepo huko nyuma umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tunahangaika na ugonjwa mpya umekuja, ugonjwa wa madini feki. Wako Watanzania wenzetu wanaendelea kutuchafulia jina letu kwa wawekezaji. Wanachukua vidhahabu vipande vitatu, wanawaonyesha wageni. Wakisha kuwaonyesha, wanawafungia mizigo feki kwa njia za panya. Naomba niwaombe sana watu wote wanaotaka kununua madini waje kwenye masoko yetu, waachane na madalali wa barabarani, kwa sababu hao sio waaminifu. Lakini hata hao wafanyabiashara wanaojishughulisha na madini feki, wengi wao tunashughulika nao. Na niwaombe, haikulipi kumtapeli mtu kwa fedha zake ukamuuzia madini feki, kwa sababu unachofanya unatuchafua kama taifa. Tutahakikisha tunapambana nao. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanayoifanya kwenye udhibiti wa madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha hapa, niliomba tu kwa sababu kuna maneno yamesemwa hapa na waheshimiwa wabunge na wananchi wameyasikia. Ilikuwa muhimu sana niyafafanue tu kidogo. La kwanza limeelezwa hapa na Mheshimiwa Msukuma, changamoto ya tozo za mawe. Hili jambo tunalizungumza sana na vyama vya wachimbaji wadogo. Mchimbaji yoyote ambaye anatozwa ushuru wa mawe ni kwa sababu huwezi kumuona kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji. Zamani ilivyokuwa, mtu mwenye leseni unajua anachimba wapi, ana process wapi, baadaye anakwenda sokoni. Anatokea mtu anachimba Busurwangiri, tumempa uhuru wa kusafiri na mawe yake kwenda anakotaka kuprocess. Na kwa kuwa wao wanagawana kama sehemu ya mapato pale kwenye uchimbaji wao, lazima serikali na yenyewe ipate mgao wake. Lakini kama wachimbaji wataamua wakasema sisi tunachimba kwenye point A, tuna process kwenye point B, tunakwenda kwenye VAT au CIP au CIL fulani, na baadaye kaboni zetu tunachoma kwenye erosion plant, hakuna mtu atakutoza ushuru wa mawe, haipo. Niwaombe sana, haya mambo tunajua yanawakera, lakini kwa sababu mna vyama vyenu vya wachimbaji, tukutane tuyaweke sawa. Tunayo changamoto ya watu wengine wanalalamika wakizuiwa na serikali za wilaya mahali fulani kusafirisha mawe kuyatoa eneo fulani kuyapeleka eneo jingine, wanasema tunaonewa. Na kuna wengine wana mawe huwezi kujua wameyapeleka wapi. Kwa hiyo namna nzuri ya kufanya ni kudhibiti kutoka kwenye chanzo, sio kwenye mwisho.